Ingia hapa katikati. Haya, twende, twende, twende. Haya, haya. Freestyle.
Nikisema vigelegele mnakuwa moja moto.
Haya.
Leta mkono hapa.
Amilo, amilo, amilo.
Unazunguka. Imeenda.
Wewe umefanya? Sasa ni wewe. Mtoto.
Sawa. Wacha tu, wacha tu.
Haya, chezea hivi.
Haya, haya, mtazamaji wangu, mpenzi mtazamaji wa Quiz TV, ni leo ni siku nyingine tena ambao tuko na furaha kweli kweli. Jamaa aliyepita katika mtihani, yani wa kidato cha nane, aliyefuma zaidi. Ulifanya kutoka shule gani?
Imperial Primary.
Imperial Primary. Mtazamaji, natumai ya kwamba siku ya leo umeona venye matangazo yamekuwa, venye mtihani imetangazwa na venye hali imekuwa. Huyu jamaa venye mnamuona mdogo hivi, kwa kweli ndiye amekuwa yani ndiye popea, eh? Ndiye amekuwa yani mwanafunzi bora zaidi, eh? Hiyo shule iko Kisii ama iko sehemu gani?
Kisii.
Iko upande wa Kisii. Na sasa hivi mtazamaji, unavyoona ya kwamba huyu mwanafunzi anakaa hapa jiji Nairobi. Moja kwa moja nimetoka kule Kisii nikasema lazima tufike huko ili tufike hapa tuone vipi itaenda. Umeona venye sherehe imepamba hapa kwa nyumba, nimeona watu wa kwao wanafurahia venye hapa yani, nimecheza kweli. Sijui kama unaona nimetoka jasho jamani, kwa sababu ya huyu jamaa mdogo. Hebu waambie majina, unaitwa nani sasa?
Samson Kinara.
Samson Kinara. Nyumbani ni sehemu gani?
Kisii.
Kisii. Kisii upande gani? Utasajua nyumbani kweli located sehemu gani?
Nyakoe.
Nyakoe. Mtazamaji, jamaa kutoka Nyakoe. Ebu alikuwa na marks 425. Wow, weka hapa. 423. Na mtazamaji, walivyosema ya kwamba mwanafunzi wa kwanza alikuwa na alama 400, alikuwa na marks 428. Lakini jamaa wetu hapa amekuwa na 423. Kwa hivyo ni jamaa ambaye kweli amefanya kazi safi zaidi. Unajisikiaje sasa?
Nina furaha.
Una furaha zaidi. Ya, mtihani ilikuwaje wakati ulikuwa unafanya? Ulikuwa unatarajia kwamba itakuwa hivi ama imekuwa tu ni ghafla?
Nilikuwa natarajia iwe ngumu lakini ilikuwa rahisi.
Okay, ulikuwa unaona ya kwamba itakuwa ngumu lakini imekuwa rahisi. Mtazamaji, venye kaka anasema ya kwamba alikuwa anatarajia kwamba mtihani itakuwa ngumu zaidi, lakini kwa mipango ya Mungu imekuwa venye hakuwa anatarajia. Kwa hivyo imekuwa safi, imekuwa tena safi zaidi. Sasa uko na malengo lako ni gani ama uko na mipango gani sasa? Kulingana na venye mtihani wako umetokea hivi, uko na mipango gani sasa?
Na nina mipango mingi.
Yeah.
Kama kutembea nchini na mengine.
Na sasa nikuulize, ulikuwa unataka sasa shule ya sekondari unataka kwenda shule gani?
Maseno.
Maseno. Wow, kwa kweli kulingana na marks yako hiyo ushaenda tu tayari. Na sasa ulikuwa unataka kusomea nini?
Uinjinia.
Unataka kuwa engineer. Mtazamaji, unasikia venye jamaa anasema ya kwamba anataka kuwa engineer. Sasa kulingana na venye mtihani wako umepita na venye hali imekuwa, kwa kweli wewe sasa kuanzia leo unaitwa engineer.
Naam.
Au vipi? Utaambia wanafunzi wengine vipi sasa tukimalizia?
Nawaambia wenye waliokuwa katika, wanaoenda katika darasa la sita wafanye bidii nao wapite.
Nao wapite. Mtazamaji, unavyoona ni kijana mdogo kwa kweli, hata kuongea maneno ya kutoka kwa mdomoni mwake anamkosa, lakini tunashukuru Mungu kwa maana. Una miaka mingapi saizi baba?
14.
14. Kumi na ngapi? Lakini umesikia venye amefanya hivi. Kwa kweli ni neema ya Mungu. Wewe ni chopa, wewe ni star kutoka Kisii. Kwa hivyo mtazamaji wangu wa Quiz TV, unavyoona ni kwamba sherehe imekuwa hapa ni kali zaidi, tamasha imekuwa hapa ni ya muhimu zaidi. Hata unaona tunatoka jasho kweli. Hii sio eti tulikuwa tunakimbishwa, hapana, tulikuwa tunacheza. Nilipofika kwao nilipata sherehe imeshika, nikaambiwa bana, huwezi ukafanya lolote, lazima kwanza tucheze. Umeona venye tumecheza hapo, lakini tunashukuru Mungu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nasema ya kwamba asante kwa kutazama, asante kwa kufuatilia huyu jamaa, na wacha Mungu akubariki. Hii ni Quiz TV na usisahau kusubscribe.
Unatazama Quiz TV, nyumbani kwa watu wote.